Hivi karibuni, wiki iliyopita, nilienda kupata taarifa ya tume ya uchunguzi Tandahimba, na tume ya uchunguzi Tandahimba imekuja na matokeo yafuatayo. Moja, kuna malipo hewa ya msimu wa mwaka 2016-17 yaliyofanywa na vyama 12 na kusababisha wakulima 156 kukosa malipo yenye thamani ya shilingi milioni 117,276,000 na shilingi 2. Hayo ni malipo hewa, wamelipwa watu ambao hawakuwahi kuuza korosho kwenye vyama hivyo vya msingi. Orodha ya vyama vya msingi tunayo. Lakini pia kwenye msimu wa 2017-18 kuna malipo hewa yaliyofanywa na vyama 28 vya msingi na kusababisha wakulima 328 kukosa malipo yao yenye thamani ya shilingi milioni 395,783,836. Haya ni malipo hewa. Nini tumekifanya? Viongozi wote wa vyama vya msingi hivi vilivyolipa malipo hewa tumewakamata, akaunti zao binafsi zimezuiliwa kuoperate, lakini akaunti za vyama vyao zimezuiliwa. Wakulima wale waliopokea malipo hewa wanatafutwa, wakamatwe nao warejeshe pesa. Kwa nini tumezuia akaunti? Kwa nini tumeenda kukamata wale waliolipwa malipo hewa? Ili mkulima kwanza apate haki yake. Kauli mbiu ya kwamba tunamsimamia mnyonge haina faida yoyote kama mkulima huyu atasikia wamekamatwa wamepelekwa mahakamani. Sisi tunaiona ina faida kama mkulima asikia wamekamatwa na pesa yake ameipata. Kwa hiyo tukishamlipa mkulima kwanza akalipa malipo yake, hicho cha amepelekwa mahakamani ni serikali na mahakama ndio itajua ameshtakiwa kwa makosa yapi na anapaswa kujibu nini. Kwa hiyo orodha ya vyama vyote vilivyohusika 28 kwa msimu wa mwaka huu tunavyo, na 12 kwa msimu uliopita tunavyo, na kamati yangu ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Tandahimba inaendelea kushughulika na viongozi hao. Lakini pili, tumegundua kwa Tandahimba peke yake kuna ucheleweshaji wa malipo ya wakulima yenye thamani ya shilingi, hawa ni wakulima ambao wamecheleweshea malipo kwa ujumla wao, vyama 43, wakulima 3,343, na pesa zilizochelewesha ni shilingi bilioni 3 milioni 29 laki 4 na 88 na 791. Sababu za ucheleweshaji zipo nyingi. Pesa ziko benki, zilikuwa mabenki, au taarifa za mkulima haziko sahihi, au uwezo wa katibu wa chama cha msingi nao ni mdogo. Kwa hiyo unazikuta pesa zina hengi, ziko benki na mkulima huko hapati malipo yake. Sasa tumeagiza vyama vyote 43 hivi na kila pesa ambayo inadaiwa na idadi ya wakulima, kamati ya ulinzi na usalama ndani ya wiki mbili wakulima wawe wamelipwa pesa hizi. Na hapa niwaeleze labda kitu kimoja. Kuna vyama hivi ambavyo vinaweza vikawa vimecheleweshea, lakini ni vyama hivyo hivyo pia vinahusika kwenye malipo hewa. Kamati yangu ya ulinzi na usalama ya wilaya nimeiagiza kuwa makini kuhakikisha kama hii chama kimechelewesha malipo kilipe, lakini kama kilipa malipo hewa akaunti ile isizi, ili tujue wale waliolipwa ambao wakulipwa nao wanalipwa kwa utaratibu upi. Lakini tumegundua kuna ubadhirifu wa aina nyingi tofauti tofauti. Moja ni watu wanauza korosho nje ya mfumo ambao umesababisha upotevu wa pesa ya shilingi milioni 277,521,912 yaliyosababishwa na vyama 20 vya ushirika. Kamati yangu ya ulinzi na usalama ya wilaya nimeiagiza kuwakamata viongozi wote hao na akaunti zao zinafungwa na vyama vyao vinafungwa, wakulima wanapewa haki yao, alafu wengine watashtakiwa kulingana na kadri walivyohusika kwenye ubadhirifu huo.
Wakati naongelea sababu za kuchelewesha malipo, kuna swala la benki. Kwa Tandahimba tumejigundua kwamba, namshukuru sana meneja wa NMB kanda ya Mtwara, tunashirikiana naye vizuri, lakini benki ya NMB ina tatizo la kiutendaji. Watu wake kule chini bado wengine wanalala usingizi au wanafanya kazi kwa mazoea. Shilingi milioni 60 zimekwama kutoka NMB kwenda Takoba, na hiyo kusababisha baadhi ya wakulima kushindwa kulipwa pesa zao kwa wakati. Tumewaagiza wa viongozi wa benki hizo, Boa Bank pamoja na NMB. Kwa Boa Bank kuna milioni 12, wahakikishe pesa hizo zinawafikia wakulima kwa wakati. Lakini jambo jingine ambalo tumeligundua lililosababisha kuchelewesha kwa korosho kulipwa au wakulima kulipa ni kwamba kuna korosho ambazo zimeonekana hazina ubora, na korosho hizo kupelekea kutonunuliwa kwa wakati. Hivi tunavyoongea, ninayo taarifa hapa mezani kwangu, ninayo taarifa ya uchunguzi wa korosho zilizokosa ubora. Kwa nini zilikosa ubora? Zilitoka wapi? Hiyo itakuwa ni ripoti nyingine, tutawapa taarifa waandishi wa habari ikifika. Lakini nayo imekuwa ni sababu ya kuchelewesha malipo. Jambo jingine ni afisa ushirika wa Tandahimba akishirikiana na katibu wa chama cha msingi au AMCOS cha Upendo wamekwamisha zoezi la serikali la kuwataka wakulima kufungua akaunti, na afisa ushirika huyu akamruhusu mtendaji au katibu wa AMCOS kwamba malipo ya wakulima yalipwe kupitia kwenye akaunti ya katibu wa AMCOS, na malipo yaliyofanyika ni shilingi bilioni 1 milioni 147 laki 465 na 168. Nimeagiza afisa ushirika Tandahimba akamatwe pamoja na katibu wa AMCOS watoe maelezo kwa nini walifikia maamuzi haya wakati serikali iliagiza wakulima wote wafungue akaunti. Kukionekana kuna jinai yoyote, wafunguliwe mashtaka ya kijinai. Lakini nimemwagiza mkurugenzi pamoja na katibu tawala mkoa kuhakikisha afisa ushirika huyu anachukuliwa hatua za kinidhamu na nipewe taarifa mara moja. Ni ukiukwaji mkubwa wa maagizo ya serikali na ni jambo ambalo linaashiria au kulikuwa kuna maslahi binafsi kati ya afisa ushirika na katibu wa chama cha msingi kinachojulikana kama Upendo. Jambo la kusikitisha nililolikuta Tandahimba ni upotevu wa kilo 194,479 za korosho. Kwa lugha nyepesi ni upotevu wa tani 194 za korosho zimepotea zikiwa ndani ya ghala kuu la chama cha TANECU. Korosho hizi hazijawahi kuripotiwa, hatuna taarifa za kipolisi kwamba kuna ghala liliwahi kuvunjwa, lakini vyombo vyetu vya ulinzi na usalama havijui kama kulikuwa kuna upotevu wa korosho tani 194. La kusikitisha zaidi ni kwamba meneja wa TANECU ameingia makubaliano na mwendesha ghala alipe korosho hizi kwa bei ya shilingi 1850. Sasa unajiuliza, moja, kwanza meneja wa TANECU kama chama cha msingi siye aliyekuwa na wajibu wa kutoa agizo hilo. Aliyekuwa na wajibu wa kutoa agizo hilo ni wakala wa leseni za maghala, ndiye aliyepaswa kiutaratibu kutoa adhabu kwa mwenye ghala aliyepoteza korosho. Lakini meneja wa TANECU, sitaki kumhukumu, akavaa hilo jukumu la kutoa adhabu. Je, alipotoa adhabu hakuna vyombo vingine vyote alivyovipa taarifa. Lakini kwa nini akutoa adhabu kwa kutumia bei ya juu Ya mnada, yani bei ambayo korosho ziliuzwa kwa bei ya juu, kwa sababu korosho zimeuzwa kati ya shilingi 4128 hadi 1850. Jambo hili limetia wasiwasi mkubwa. Jambo hili limeleta hofu. Kwa nini biashara inafanyika hivi? Pengine ni utaratibu uliokuwa umezoeleka. Kwa hiyo nimeagiza na ninarudia, nimeagiza meneja wa TANECU akamatwe kokote aliko, pamoja na mwendesha ghala la TANECU wakamatwe. Walichokuwa nakifanya hiki ni kuhujumu zao letu la korosho, ni kuhujumu uchumi wetu. Na nimeshaitaka ofisi ya mwanasheria mkuu kanda ya Mtwara kutupatia mwanasheria kushirikiana pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya kuhakikisha tunapata makosa sahihi ya kuwashtaki hawa watu ili tuzuie yasijirudie. Kwa hiyo ninataka kuwahakikishia umma kwamba kwa kipindi ambacho nitaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara, hatutavumilia ubadhirifu wa aina yoyote unaofanywa na mtu yeyote na kukandamiza haki ya mkulima. Lakini hata tunapougundua ubadhirifu huo, tunalolifanya ni kuhakikisha kwanza mkulima amepata haki yake, alafu sisi tutaendelea kudili na mtu huko kwa makosa ya jinai.